Poa mwanangu.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Mbona kama umechoka hivi?
Hamna mzee baba.
Umefunga?
Nimefunga mwanangu. Tuko poa kabisa yani.
Chungu cha ngapi leo?
Ah, mwanangu nimefunga kwanza, yani masuala ya kufunga kwanza mwanangu chungu ndo sijui, lakini kufunga imefunga basi hesabu chungu wala nini mzee baba. Yeah.
Tuachane na hayo. Mchezo unachezwa majira saa 1. Wewe mapema kabisa saa 9 hizi za alasiri umefika uwanjani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini umewahi hivi?
Ya, nimewahi ili kuangalia wananchi na nimewahi ili kuwashuhudia wachezaji wangu wakifika hapa ili tuweze kuona mchezo unaendaje mzee baba. Lakini na uhakika kwa siku ya leo kwamba kama kawaida yetu Yanga wananchi tunatusua mwanangu. Yeah.
Mchezo unauonaje? Kwa sababu leo mchezo wa leo ni muhimu kweli kweli. Unaona mchezo utakuwa design gani hivi?
Yaani mchezo wa leo mzee baba kama ule tuliocheza na Monastir yani wa kimataifa, si hatulembi babu. Si hatulembi kwenye matope, mvua wapi, kama kawaida mzee baba sisi tunakamua. Kwa hiyo leo kama kawaida Kagera Sugar wanakufa mwanangu 3-0 kama kawa mzee baba.
Tofauti ya pointi 5 kama sikosei, wewe dhidi ya mtani wako.
Yes, yeah.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Yaani mbio za ubingwa ziko pale pale mzee baba. Sisi tunashinda kama kawaida. Yeah, tunajipa imani na tunashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunashinda kombe la kwetu kama kawaida. Kwa sababu sisi wenyewe ndio wananchi na ndio watetezi wa kombe lenyewe. Kwa kama kawaida mzee baba tunashinda. Yaani hiyo haina hofu mzee baba.
Lakini mechi bado zipo.
Of course mechi bado zipo. Na hii ya leo kwanza ndio na tukicheza hii ya leo tu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tukishinda, mimi na mimi tutashinda na ndio itakayotupeleka katika mbio za ubingwa mzee baba.
Wakati wewe unamwomba Mungu ushinde na yeye anamwomba Mungu ufungwe. Mathalan ikatokea ukafungwa, maana yake kwamba mlima umepungua. Tunasemaje? Ligi kombe bado tunalo goli?
Yaani mlima upungue usipungue mzee baba, wananchi yani nataka tukikutana na hao kipigo kiko pale pale. Yaani leo tushinde au tusishinde, lakini yani sisi kushinda ubingwa, yani mbio za ubingwa ziko pale pale, ushindi uko pale pale. Yes.
Yeye anasema leo unafungwa na tarehe 16 yeye anakupiga.
Si kweli leo tunafunga na tarehe 16 tunampiga.
Unajeuri sana wananchi.
Ya mwanangu, ya, lazima tunajiamini mzee baba.
Jeuri mnaitoa wapi?
Wewe unaona kikosi mzee baba, kuna nani Msonda pale, Mayele Fiston au sio? Tuisila Kisinda Moroko, kuna Jobu, Mwamnyeto au sio, Baka au sio? Kwa mwanangu, yani timu imekamilika mzee baba.
Tuache Usimba na Uyanga.
Yeah.
Kulikuwa kuna ubishani kati ya Kennedy Musonda na John Baleke.
Yeah.
Ongea kimpira, yupi mchezaji wako bora mpaka sasa?
No, sio nani Msonda na John Baleke, ilikuwa ni Mayele na John na Jean Baleke, si ndio? Leo.
Sio Musonda na John Baleke?
No, ni Mayele na Jean Baleke. Mayele yuko juu mwanangu. Nyinyi si mnaona babu? Misimu miwili mwanangu. Mzee anakimbiza. Au sio? Yaani yeye inakupepesa macho mzee baba. Yeah.
Lakini Musonda Baleke si umeona kazi yake jana?
Of course ni mechi mbili mimi nafikiri ni mechi tatu kacheza, tumeona kiwango chake sio kibaya, kiwango kizuri, ni mchezaji mzuri lakini sio kwa Mayele mwanangu. Yeah, sio kwa Mayele.
Ana miezi 4 ana goli zaidi ya 10.
Of course. Ni goli 10 no, nafikiri kama ni goli sio ni 7 nafikiri kitu kama hicho nadhani, au sio? Yeah. Mayele ndo anaongoza mzee baba na goli 15, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Hata leo pia ikifika wakati mzee baba anaweza kaingia nyavuni kama kawaida akaendelea kuongoza.
Lakini kama John Baleke kama akianza mwanzo kabisa michuano kwenye ligi, unaonaje michuano kati ya yeye na Fiston Kalala Mayele?
Yeah.
Competition itakuwaje?
Hapo baadaye tutakapokuja sasa kuona, sio leo. Ila kwa leo tunaongelea kwamba top 10 pale ni Fiston Mayele. Tusubiri msimu ujao atakapoingia, kama kweli kama ataingia, kwamba kwa sababu tunasikia kwamba ni wa mkopo. So kama atakuwepo TP Mazembe watu wamchukua, tutaona pia.
Wananchi kama mnaanza kuogopa hivi.
No, hatuogopi babu. Wananchi hatuogopagi, daima mbele nyuma mwiko mwanangu.
Au goli la jana limekutetemesha acrobatic ile.
No, yani acrobatic hata Mayele pia ashafunga mzee baba. Hata Mayele pia kashafunga acrobatic. Kwa hiyo iko hivyo mzee baba.
Lakini mechi yao jana dhidi ya Ihefu ulitazama.
Yani niliona dhidi ya Ihefu amecheza vizuri, wamecheza vizuri, hata hapa Azam pia walicheza vizuri, of course wameenda kule Mbeya pia amecheza vizuri. Kwa hilo tunawapa pongezi. Unajua mtu akifanya vizuri mpe pia hongera yake. Kwa hivyo amefanya vizuri.
Lizungumzie kidogo basi goli la Baleke jana lile goli la pili. Lizungumzie kidogo tu.
No, goli la Baleke la Lesu la lilikuwa ni zuri tu, unajua hakuna goli baya. Mtu kafunga kafunga mzee baba, au sio? Kwa hamna goli baya, kafunga ni goli zuri, mchezaji mzuri, au siwezi kukataa, ni mchezaji mzuri anafanya vizuri kwa sasa hivi, lakini si kumzidi Mayele. Yeah.
Kwa siku za hivi karibuni klabu ya Yanga imekuwa na kikosi imara zaidi, tunafahamu hivyo, lakini mechi ya leo ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa. Yanga anatamani matokeo yaweze kuwa juu zaidi, Kagera anatamani matokeo ili mradi asishuke.
Yeah. Yeah.
Mechi unaiona itakuwa rahisi kiasi gani kwa Yanga?
Kagera Sugar tunawajua na tushacheza nao. Nafikiri second round au sio? Hii ni mara ya pili tunacheza na Kagera. Kwa hiyo tunawajua. Yaani hawezi kutusumbua ndugu yangu. Hatusumbui. Yeah, ndio.
Goli ngapi?
Yaani Wakipona pona kidogo wanaweza kawa na mbili, lakini wakizembea mzee baba tatu mwanangu. Tatu kambani. Msonda yuko pale, ataingia nyavuni Mayele. Yaani sasa hivi Yanga yoyote anafunga mzee baba, yoyote anafunga mwanangu.
Kasoro Diarra.
Yaani hata Diarra pia ukizembea akiwa mbali kapiga mpira mzee baba umeingia golini yani iko hivyo mzee baba.
Kwa nini Diarra siku moja nayo simwachie akaingia ndani kidogo?
Wewe kwani unamuonaje Diarra? Ana footwork nzuri au sio? Ya, yeye pia ni mchezaji mzuri, ukimweka pia pale katikati ni mchezaji, lakini sasa hivi kwa kuwa sisi Yanga tuko vizuri, hiyo ni golikipa wetu tunamweka pale mzee baba katulia, maisha mengine yanaendelea mwanangu.
Kama siku ikitokea labda Diarra ukatamani waingie ndani, unatamani acheze na mangapi? Alafu nani aje kwa golini?
Ah, hilo swala mzee baba, hilo swala mzee baba, hilo swala na kocha, kwa sababu kocha ndo anajua kupanga watu wake, au sio?
Wewe unamuona lakini miguu yake?
Ya, najua miguu yake anacheza vizuri, lakini swala la kupanga namba kocha ndo mwenye anajua vizuri. Mimi ni kama shabiki siwezi kujua kwamba mpange namba ngapi, au sio? Kwa hiyo ni swala la kocha mwenyewe, lakini mimi najua yuko vizuri, Diarra ana footwork nzuri, so iko hivyo mzee baba. Yeah.
Kikosi chako cha Simba unakijua vizuri?
Ah, mimi kwa kusema kweli mechi za Simba bwana ni
No, sorry. Kikosi chako cha Yanga unakijua vizuri?
kikosi cha Yanga nakijua.
Vizuri kabisa.
Najua wachezaji wote ya.
Unakwenda kushinda goli mbili, mathalan ukaambiwa benchi la ufundi unakaa wewe ndio muongozaji mkuu, nahodha, tunamtoa Nasri Nabi. Taja kikosi ambacho kinakwenda kumfunga goli hizo mbili Kagera Sugar.
Kwa leo au sio? Ao, kwa leo pale mzee baba tumweke kwanza pale Mayele first one.
Kipa huyo.
Ah, kipa hapa na Djigui Diarra.
Ah, sawa.
Okay, Djigui Diarra. Ah, kwa wachezaji pale ukimweka Lomalisa, Baka, Mbangala, Aucho, mzee baba Mayele, Msonda, Juma Shaban, au sio? Ah, ukimweka Jobu, sawa mzee baba. Mimi nafikiri tunaweza kupata ushindi.
Kwa nini ufikiri unataja tu Bangala, Mayele, Morrison, kwa nini?
Kwa sababu ni watu wangu, kwanza ni wachezaji ambao wanawapenda na timu ambayo wanaipenda, it's my favorite team wanaipenda, au sio? Kwa hiyo najua wachezaji wangu na wajua wachezaji wote wanavyocheza na kiwango chao, najua katika pitch wanacheza vizuri, so nawaamini. Yeah, nawaamini kwamba
Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye amekaa nje kwa miezi kadhaa.
yeah.
Tachi ya kwanza tumeona mchezo wake wa mwisho hapa, amecheza hapa hapa uwanja wa Chamazi.
Yeah.
Wewe ulimuonaje? Kiwango bado kipo au unaona yale yale?
Yeah, actually mimi nimeona kwanza kama mzee baba karudi kwenye form. Yeah, yani kwa dakika ndogo tu zile alizocheza mimi nimeona karudi kwenye form. Yani Morrison Toto Tundu yuko vizuri. Hamna shida mzee baba. Yeah.
Neno la mwisho kwa washabiki ambao hawaamini leo kwamba Yanga mnakwenda kupata ushindi.
No, neno la mwisho mi naomba mashabiki wote tumtegemee Mwenyezi Mungu, maana kila kitu ni Mungu ndo anapanga, au sio? Lakini mi naamini ushindi upo na waamini kwamba ushindi upo. Tunaye Nabi pale, mzee baba, kocha kazi. Kwa hiyo benchi lote la ufundi imekaa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindi upo siku ya leo, na wenyewe pia waamini kwamba ushindi hiyo ni golikipa wetu tunamweka pale, mzee baba katulia, maisha mengine yanaendelea mwanangu.
Kama siku ikitokea labda Diarra ukatamani waingie ndani, unatamani acheze na mangapi? Alafu nani aje kwa golini?
Ah, hilo swala mzee baba, hilo swala mzee baba, hilo swala na kocha, kwa sababu kocha ndo anajua kupanga watu wake, au sio?
Wewe unamuona lakini miguu yake?
Ya, najua miguu yake anacheza vizuri, lakini swala la kupanga namba kocha ndo mwenye anajua vizuri. Mimi ni kama shabiki siwezi kujua kwamba mpange namba ngapi, au sio? Kwa hiyo ni swala la kocha mwenyewe.